Kwa miaka mingi nimewashauri watu na nimekutana na watu mara nyingi, mara kadha wa kadha, na nikawashauri sana ya kwamba inawezekana kabisa hukuwahi kupata elimu nzuri, pengine wazazi wako hawakukusomesha vizuri, na kwa hiyo hukusoma sana. Unaweza kuwa umeishia darasa la 4, la 7 au la form 2 au form 4, kitu kama hicho. Kwa hiyo kila ukijiangalia unajiona kwamba hujasoma sana. Nimewashauri watu kwamba kama unajiona hujasoma sana, wazazi wako pengine hawakufanya kazi nzuri ambayo ulitarajia, nataka sasa uwe na hasira, ukasirike humo ndani, katika moyo wako humo ndani ukasirike. Na kama umeoa au umeolewa, then ninyi nyote wanandoa mnatakiwa mwe mna hasira. Mwe mna hasira humo ndani, na iwe hasira kali sana. Na hiyo hasira kali sasa, hiyo hasira kali nataka muielekeze sasa ya kwamba hata kama sisi hatukusoma, sasa tunataka tusome kupitia watoto wetu. Yaani hasira sasa iinuke kwamba elimu ile ambayo mngetaka kuipata, kama mngeipata, sasa mnahakikisha elimu hiyo wanaipata watoto wenu. Na kwa hiyo lazima kubadilisha budget, matumizi yabadilike, unaanza kujipanga. Kama una mtoto yuko form 4, tambua kesho kesho kutwa atakuwa na form 5, form 6. Usisubirie michango ya wananzengo, anza kuweka taratibu. Una mtoto yuko form 5, unajua baadaye anakwenda chuo kikuu. Usisubirie michango ya wananzengo, acha kuanza kuweka polepole. Tunza pesa kidogo kidogo, ili wakati utakapofika kwenda chuo kikuu unakuwa na pesa kiasi fulani, kiasi kwamba hata kama umepungukiwa unawaambia watu, jamani, wanataka kule milioni 3, lakini nimejitahidi hapa na milioni 2, nimepungukiwa milioni 1. Wenye akili kama sisi tutakuchangia. Tatizo lako ni kwamba unataka tukupe zote, yaani kama vile wewe hukujua kama mwanao ataenda chuo kikuu. Ule ujinga lazima tuuache. Tuanze kuweka akiba kwa sababu ya watoto wetu, tukijua kwamba kesho wanakwenda katika madarasa ya juu. Sio unasubiria kupewa tu, alafu usipopewa unalalamika, unakasirika, kasirika, kasirika. No, anza kutunza hela ili kwamba wakati ukifika mwanao kwenda form 4 au kwenda form 6 au kwenda chuo kikuu, walau una kahela fulani hivi. Kwa hiyo wewe sasa unapokuja kwetu sisi tunajua na yeye amejitahidi. Sasa wewe mwenyewe hujajitahidi, unataka sisi yani sisi ndio tumpeleke shule sasa. Usiondoke hapo, tulia. Yaani sisi ndio tumpeleke shule mwanao. Wewe mwenyewe hukujua kwamba yuko form 6 au kwamba ana akili anakwenda form 5. Ukujua kwamba baadaye atakwenda chuo kikuu. Kwa nini ukuanza kujiandaa? Nakuuliza swali, kwa nini ukuanza kujiandaa? Alafu sasa ukituomba hela unataka tukupe zote, wakati yani wewe huna kitu. Haiwezekani. Haiwezekani, tuambizanage ukweli. Lazima ujue mwanao anahitaji masomo, kwa hiyo unaanza kujipanga mapema. Narudia kusema tena kwamba kama ukusoma vizuri kule nyuma, kasirika, naanza kusoma sasa kupitia mwanao. Mpe mwanao elimu nzuri. Pointi yangu ni moja kwamba kizazi kimoja kisaidie kizazi kingine kufanya vizuri zaidi kuliko kizazi ambacho kimetangulia. Naitwa Mzee Fumba Macho, kazi yangu kama kufumba macho sawa sawa, ukae vizuri kona zote tu, yani kona zikae vizuri. Alafu ukifanikiwa utakaponiona baadaye unikumbuke basi. Unanipa na kahela. Na kama una mahela umeshapata mengi, unanijengea nyumba. Unajenga nyumba, unasema Mzee Fumba Macho nimekununulia nyumba hii hapo. Ulinisaidiaga sana kule nikapata mahela mengi. Unanipa na magari, unafunga na gari, unanunua gari, unanipiga gari zuri. Naandikia basi kama unasikia raha pepe langu unasema fumbua macho leo @gmail.com. Agaya.